Maliza kampeni ya Mheshimiwa Dr. Angelina Mabula ambaye kimsingi alikuwa hapa kwa jambo moja tu, kunadi sera za Chama cha Mapinduzi. Kama wana Chama cha Mapinduzi tunaamini bado tunahitaji ridhaa ya miaka mingine mitano ndani ya jimbo letu la Ilemela kuhakikisha mama anaendeleza yale yote ambayo yalikuwa amebaki, lakini pia ile miradi mipya ya kimkakati ambayo Chama cha Mapinduzi imekusudia kufanya ndani ya jimbo letu la Ilemela nayo inafahamika kwa wananchi, ili wananchi waweze kuendelea kukiamini chama chetu cha Mapinduzi ndani ya jimbo la Ilemela. Kana kwamba itoshi, sisi tumeendelea kumnadi Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli ambaye kazi yake iliyotukuka inaeleweka na Watanzania wote mwenye akili na ufahamu ambao unaeleweka. Ndugu zangu, Chama cha Mapinduzi kupitia Mheshimiwa John Pombe Magufuli, miaka mitano ilikuwa ni miaka ya kishindo. Leo tunaona ndani ya Mwanza tunategemea barabara na reli ya mwendokasi kilomita zaidi ya 1200 kutoka Dar es Salaam. Leo kutoka Dar es Salaam kuja Mwanza itakuwa ni masaa 8 tu, reli inayotembea kwa kilomita 160 kwa saa. Kwa kweli hayo ndio maendeleo ambayo tunayazungumza. Lakini mimi nataka niwazungumze wale ndugu zangu ambao wanasema ni maendeleo ya vitu. Kama tuna kumbukumbu vizuri, tulianza sisi kipindi cha nyuma sana kutumiana barua kwa njia ya posta, si mnakumbuka? Barua kwa njia ya posta. Leo tuna simu. Baba akiwa yuko Marekani ukimwandikia barua kipindi kile, yuko Ulaya ukimwandikia, au yuko Bukoba au yuko Shinyanga ukimwandikia barua inafika wiki hapa, pengine hata mwezi, ndipo unapokea majibu yako. Lakini leo tuna simu. Simu unapiga wakati huo huo na majibu yanatokea. Simu sio vitu, simu sio maendeleo. Mbona wasemi simu ni maendeleo ya vitu? Mbona wanatumia kana kwamba itoshi? Usafiri ulikuwa ni shida, barabara hazipitiki, gari inachukua siku kadhaa kufika Dar es Salaam kutokea Mwanza. Leo tunazungumza masaa machache kufika Dar es Salaam. Barabara bado tunazisema ni vitu. Ndugu zangu, tunataka maendeleo gani? Na ndio hizi sababu ambazo tumeendelea kuwaambia wananchi wa jimbo la Ilemela wampe kura za kishindo Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli ambaye kweli amezamilia kuwaletea maendeleo. Leo tumezungumza habari ya ndege, tunazungumza habari ya meli mpya ambazo zimeendelea kuwepo ndani ya ziwa letu la Victoria. Tumezungumza habari ya vizimba ambavyo vimeendelea kufunguliwa. Ndugu zangu, haya yote ni maendeleo ambayo kwa mtu yeyote mwenye akili timamu lazima hata kumpa kura Mheshimiwa Rais ifikapo tarehe 28 mwezi wa 10. CCM oye!
Oh, yeah. Bwana, mimi napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa nyinyi wote mnaosikiliza wananchi. Naomba mkipe ridhaa Chama cha Mapinduzi kiweze kutimiza malengo yake ili kiweze kukamilisha ilani yake, kwa sababu nimejaribu kuangalia katika ilani ile ya kwanza kabisa ya mwaka 2015-20 ni rais wetu John Pombe Magufuli katimiza kwa 100%. Ndio maana ameamua kutengeneza nyingine ambayo ni kubwa ya kuweza kutimiza nyingine nyingi zaidi. Kwa hiyo kuna mambo mengi ya kutimiza na kuna mambo mengi ya kufanya. Kwa na imani kuwa mkikipa Chama cha Mapinduzi ndio chama ambacho ni tawala na ni chama ambacho kiko well organized, ambacho kimepangwa vyema kabisa. Kwa na uhakika kwamba mkikipa hiki chama mtafanikiwa kabisa katika mambo yote ya maendeleo, kwa sababu ni mambo mengi. Ukiangalia wazungu walitudharau sana, walituita sisi manyani na wakaendelea kutudhoofisha zaidi katika uchumi, katika kila jambo. Lakini hivi leo kwa Rais John Pombe Magufuli amepangilia masuala yake vyema na ndio anatutoa kimasomaso kabisa katika nchi zetu za Afrika. Kikweli Tanzania tumepata bahati njema ya kuongozwa na mtu ambaye yuko makini, Rais John Pombe Magufuli. I say, mimi naomba sana tuendelee kumuunga mkono Rais John Pombe Magufuli ili aweze kutimiza mambo yake mengi sana katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na dunia nzima. Walisema kwamba hatuwezi kupata rais ambaye au kiongozi ambaye anaweza kaitikisa dunia, lakini hivi leo tukiongea habari za Magufuli tunaongelea dunia. Manake amekuwa na ubongo ambao umezidi hata marais wengine hadi wa kizungu. Kwa na imani kabisa tukiendelea naye tutazidi kupata mambo mengi mazuri ambayo hata watu hawakutegemea kabisa. Na imani tukiendelea kukipa Chama cha Mapinduzi ridhaa yake itatenda vyema. Niwapende kutoa shukrani zangu za dhati kabisa kwa chama changu cha Mapinduzi na kwa viongozi wenzangu ambao tulikuwa tunagombea, sisi ni wabunge wa akiba.
Pamoja na Cosmas na wabunge wote.
Hatupoi.
Kidumu Chama cha Mapinduzi.